إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ففي الصحيح من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: رمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهما إن اجتنبت الكبائر. Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine ni kifutio cha madhambi ambayo huwa anayafanya mja baina ya Ramadhani hizi mbili. Akifunga vizuri Ramadhani hii na akaenda kufunga vizuri Ramadhani ijayo, basi anajijengea akiba ya kusamehewa madhambi yake yote madogo madogo yale aliyoyafanya kutoka kwenye Ramadhani moja kwenda kwenye Ramadhani nyingine. Akaweka qaid Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kusema inijtunibatil kabairi, inijtunibatil kabairu, ikiwa kama huyu mja mwenye kufunga Ramadhani hizi mbili amejiepusha na madhambi makubwa. Ayuha almu'minun, an-nadhiru ila nususi alkitabi wassunna yara irtibatan kamila baina as-sawmi wa baina al-ghufran, wa hakadha samaitu khutbati hadhihi. Atakayeangalia katika nususi za Qur'ani na Sunna ataona kuna mafungamano ya karibu mno baina ya kufunga saumu ya Ramadhan au saumu nyinginezo pamoja na kufutiwa kwa madhambi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu anhu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihayhima, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa kuamini kwamba Allah amemtaka afunge saumu hii ya mwezi wa Ramadhani na kwa kutaraji kwamba anafanya ibada hii ndani yake na malipo kutoka kwa Allah Jalla wa Ala, amefanya ibada ya kufunga Ramadhan, Allah ameambatanisha kifungo hiki pamoja na kusamehewa madhambi yake. Falidhalika qultu man nadhara daqiqan fi nusus alqur'ani was-sunna yajidu hunaka irtibatan kamila baina saumi wa baina al-ghufran, kuna mahusiano ya karibu sana kati ya kufunga na kusamehewa madhambi. Atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye katika madhambi yake ambayo yametangulia. Waman qama Ramadhan, na mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani ya kutekeleza matakwa haya ya Allah ya kisheria, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye madhambi yake ambayo yametangulia. Ikhwani fil iman, amamana shahru siyam wa amamana shahru tauba, mbele yetu tupo na mwezi wa Ramadhan na mbele yetu tupo na mwezi wa tauba. Maa anna alulama ajma'u, pamoja na kwamba wanawazuoni wamekubaliana kwamba hizi nafsi zote ambazo tumezitaja zilizoambatanisha kufunga, kusimama kisimamo cha Ramadhani na kusamehewa madhambi ni katika saghairu dhunub. Ama alkabairu fatahtaju ila tauba. Madhambi haya ambayo yanafutwa kwa mtu kufanya ibada hii ya saumu, madhambi haya ambayo huwa yanafutwa kwa mtu kufanya ibada hii ya kiamu Ramadhan ni madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa makubwa yanahitaji kusamehewa, kutafuta tauba. Alladhi qala fihi al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema ndani yake madhambi hayo al-Imam An-Nawawi, rehma za Allah mtukufu ziwe juu yake, idha kana dhambu baina al-abdi wa rabbih fafihi thalathatu shurut, yani kama mja anataka kusamehewa madhambi aliyofanya baina yake yeye na Mola wake, haya madhambi ambayo yanahitaji tauba, pana masharti matatu. Wa idha kana bainahu wa baina akhihi, na itakapokuwa madhambi hayo ni baina yake na baina ndugu yake Muislamu, linazidi sharti moja, anakuwa ni masharti manne. Ikhwani fil iman, sharti la kwanza katika masharti ya kusamehewa madhambi makubwa, kwanza al-iqla'u min adh-dhanb, ni mja kutokana na dhambi hiyo ambayo anaifanya aiache, asiseme kwa ulimi wake astaghfirullah wa atubu ilayhi, hali ya kuwa bado kagandamana na hiyo dhambi anaifanya. Huyu bado hajafanya tauba. Kwa sharti la kwanza, ili apate tauba nasuha kutokana na dhambi anayofanya, ajivue na dhambi hiyo. Mubtala bishurbi lkhamr, mtu ambaye ana mtihani wa kunywa pombe. Mubtala bizina, ana mtihani wa uzinifu. Mubtala bishirk, ana madhambi ya ushirikina. Lakini ni mubtala biliwati, ana mtihani wa liwati. Asiseme astaghfirullah hali ya kuwa bado anafanya hayo madhambi. Kwanza al-iqla'u min adh-dhanb, ajiondoshe kwenye hiyo dhambi, sharti la kwanza. Wathani, na sharti la pili, andadam, ajutie mbele ya Mola wake, kuona yeye ni muovu, kuona yeye ni mukassir katika haki ya Allah jalla jalalu, kwamba yeye ana mapungufu, anajuta, kwa nini mimi, kwa ukubwa wa Allah, kwa ihsani ya Allah, kwa neema za Allah, kwa nini mimi nakabili neema hizi za Mola wangu kwa kufanya maasi haya? Ala inna annadamu tauba, at-taubata nadam, tambueni kwamba hakika ya tauba inaambatana na kujutia kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo umetekeleza sharti la kwanza la kujivua na dhambi ambayo unaifanya, ukafanya jambo la pili la kujuta kwa nini unafanya kosa hilo. Ongezea na jambo la tatu kwenye makosa baina yako na baina Mola wako, alazmu ala adami alauda, uazimie kwamba mimi sitarudia tena kufanya kosa hili ambalo unamfanyia Mola wangu. Anasema Alimamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, atakaye kusanya sharti hizi katika makosa baina yake na baina Mola wake, huyo anasamehewa madhambi yake, hata kama Itatokea kutahiniwa kurudia tena kosa baadaye, baada ya kuwa ametimiza masharti haya yote vizuri na ameazimia kabisa, akajivua na dhambi, akajuta, akaazimia kwamba sirudii tena. Kakaa baada ya muda fulani, shetani kamchezea, karudia tena, akafanya toba nasuha kama hii, anasamehewa pia. Ama itakapokuwa madhambi aliyoyafanya yana uhusiano baina yake na baina ya ndugu yake, baina ya binadamu mwenzake, basi hapo linaongezeka sharti jingine la nne, ikhwani fil iman, inahitaji kutabaraa kutokana na haki ya mwenye haki. Kama ni mali yake, kuirejesha mali yake. Kama ni heshima yake, kuirejesha heshima yake. Kama umemkosea adabu katika familia yake, nenda katabaraa kwake, kamwambia nimekukosea adabu kwa familia yako. Ukiweza kutekeleza sharti hili katika haki ya mtu, basi hapo ukisema astaghfirullah wa atubu ilayhi, hapo biidhnillahi tunataraji kwa rehema ya Allah na ukunjufu wa rehema yake utasamehewa madhambi yako. Wa min huna nudrik, kwa maelezo haya tunadiriki ayuha almu'minun anna hunaka farqan baina alistighfar wa baina at-tauba. Kuna tofauti kati ya kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi na baina ya kufanya tauba. Istighfar inatimia hata kwa ulimi tu, sema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na wengi wetu sisi, wengi wetu tunafanya istighfar, hatufanyi tauba. Wengi wetu tupo katika eneo la kufanya istighfar, lakini wachache miongoni mwetu ndio ambao wanafanya tauba yenye kukamilisha sharti hizi ambazo zimetimia. Ikhwani fil iman, at-taubatu ila Allahi ibadatun mustaqilla wa qad amara Allahu tabaraka wa ta'ala ibadahu an yatubu ilayhi wa qad shajja'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atba'ahu an yatubu ila Allahi tabaraka wa ta'ala. Kufanya tauba ni ibada, kwa upande mwingine ni ibada yenye kujitegemea yenyewe, na Allah tabaraka wa taala ameamrisha waja wake wafanye tauba kwa kufanya ibada hii ya tauba yenyewe, pasina kuambatanisha kufunga, pasina kuambatanisha kufanya wema, kwa sababu innal hasanatu yudhhibuna sayiat. Mja anapofanya matendo mema yakakithiri yale mema, yale mema anakwenda kufuta maovu. Lakini anahitajika mja afanye ibada hii ya tauba kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Akaamrisha Allah kufanya tauba kwenye aya hii kama ibada yenyewe yenye kujitegemea. Watubu ila Allahi ayuha almu'minun, nafanyeni tauba kwa Allah enyi waja wa Allah, la'allakum tuflihuna, ili mpate kuwa ni katika wale wenye kufaulu. Ikhwani fil iman, Allahu tabaraka wa taala salla ibadahu biadami al-ais au al-yas min kathrati dhunub. Allah azza wa jalla amewaliwaza waja wake wasikate tamaa kutokana na madhambi mengi ambayo wanafanya, mpaka ikafikia wakati hata watu ambao wanamuona mwenye madhambi hayo wakasema huyu sijui kama atasamehewa. Haitakiwi kusema hivyo. Man dha alladhi yataalla bi annani la aghfiru li fulani, ni nani anayeniapia mimi Mola wake eti kwamba mimi sitamsamehe fulani, labda kwa kuona anafanya makosa mengi. Usikate tamaa, wewe unamuona mtu anafanya madhambi, tumia nafasi ya kumnasihi, kumkumbusha, wala usikate tamaa kwamba huenda asisamehewa, wala yeye mwenye madhambi hayo asikate tamaa kwa wingi wa madhambi yake. Wa kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Muhammad, waambie waja wangu ambao wao wamechupa mipaka katika nafsi zao kwenye maasi. Alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa kutokana na rahma za Allah, Allah anasamehe madhambi yote. Walau kunta mubtala bishirk, hata kama una mtihani wa ushirikina, Uwe kahin, uwe sahir, uwe tatakanu wa tadhhabu alkahna, uwe wewe ni kuhani, jiganga, shirikina, lakini uwe wewe ni mchawi, au uwe wewe unakwenda kwa waganga na wachawi kukufanyia uchawi, usikate tamaa na rahma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Liman taba wa anab, kwa yule ambaye amefanya tauba kwake na akarejea kwa Mola wake, Allah anasamehe madhambi yote. Ama fi qaulihi ta'ala, ama aliposema Allah jalla jalaluhu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Allah hamsamehi mwenye kufanya ushirikina na anafanya msamaha kwa yule ambaye anamtaka. Hadha idha mata ala shirki. Tangazo hili la Allah kuto kumsamehe mshirikina ni pale atakapokufa hali ya kuwa yupo na shirki, huyo ndo ambaye Allah jalla jalaluhu amsamehe. Ama idha taba wa anab fa inna Allaha tabaraka wa taala yaghfiru dhunuba jamia, atakapotubu na kurejea kwa Mola wake, hakika ya Allah mtukufu anasamehe madhambi yote. Ikhwani fil iman, qad wasafa Allahu tabaraka wa taala ibadahu salihin adamu lisrari ala dhunub. Allah amewasifu waja wake wema hawana tabia ya kugandamana na madhambi pindipo pale watakapojua kwamba wamemkosea Mola wao, basi huwa wanafanya haraka kutubu kwa Mola wao. Allahu tabaraka wa taala anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hii sifa imekuja kwenye siyaki ya Surat Ali Imran, Allah alipokuwa anataja waja wake wema au safu zao mbalimbali, akataja miongoni mwa sifa walizonazo waja wake wema, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wakafanya uchafu na fahisha. Mara nyingi ikitamkwa katika istilahi ya kisheria muradi wake inakuwa ni zinaa na liwati. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha, humkumbuka Mola wao wanapofanya fahisha au wakafanya dhulma ya nafsi zao, humkumbuka Mola wao. Fastaghfaru lidhunubihim, alafu huwa wanataka msamaha kutokana na madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani ambaye anasamehe madhambi kinyume na Allah? Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wa hadha huwa mahallu shahid. Waja wema wa Allah ni wale ambao hawang'ang'anii kwenye madhambi. Walam yusiru ala ma fa'alu ay min adh-dhunubi wal ma'asi wal nifaqi wal kufr, huwa hawagandamani na yale ambayo wameyafanya katika maasi na madhambi, katika ukafiri na unafiki na ushirikina pia, baada ya kujua kwamba wao wamemkosea Mola wao. Fatubu ila Allahi ayuha almu'minun, tubuni kwa Allah enyi waumini, msing'ang'ane na madhambi ambayo mnayafanya. Haya madhambi si mtaji wala sio manfaa. Haya madhambi ni maangamivu mbele ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Pia zindukeni kwamba muda wa tauba, yani tauba ina muda. Fanya tauba kabla muda wake wa tauba hujaisha. Ikifikia wakati muda wa tauba umekwisha, haitanufaika nafsi, haitanufaika nafsi yoyote kwa wema wowote ambao utaufanya baada ya hapo, baada ya mlango wa tauba kuwa umefungwa. Na mlango wa tauba unafungwa kwa njia mbili, moja ya njia mbili. Ikitokea moja hizo njia mbili, ujue mlango wa tauba umekwisha kufunga kwako. Njia mojawapo ni ya kila mtu ana muda wake wa mwisho wa kufanya tauba, na njia ya pili ni ya watu wote. Ya kwanza ni pale ambapo mtu yupo katika gharghara, roho imeshafikia katika koo. Kalla idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ikifikia roho katika gharghara, mlango wa toba unafungwa hapo. Hata kama utajadidisha tauba kiasi gani, husamehewi, muda wake umeshapita, fatal awani.
Mtu yupo kwenye sakaratul maut, ameyashuhudia mauti haya hapa, alafu anasema ya Rabbi inni tubtu al'an, ewe Mola wangu mimi ninatubu sasa hivi. Allah atamwambia al'ana waqad asaita qabl, unataka kutubu sasa wakati umedumu na maasi hapo kabla. Ulipokuwa unaambiwa ulikuwa hutaki kuambiwa, ulipokuwa unanasiwa ulikuwa unasihiki, uliposhajihishwa kwenye jambo la tauba ulikuwa hutaki. Al'ana waqad asaita qabl, unataka kutubu sasa hivi, muda hakuna tena. Kwa ikhwani fil iman, muda wa toba una mwisho wake. Sehemu hii ya kwanza ni kwa kila mtu unamkuta hii, anapofikia kwenye sakaratul maut hakuna tena kutubu hapo. Na sehemu ya pili, ma lam tatlu'u shamsu min maghribiha, muda wa kuwa jua halijachomoza kutoka upande wa magharibi kwenda upande wa mashariki. Tunatakiwa tusaidiane kwenye tauba, wala tusichekane kwenye maasi. Kila mmoja awe ni msaada mwenzake kumwelekea Allah azza wa jalla katika tauba, na asiwe wasila wa mwenzake kufanya maasi. Waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, wakasema makafiri kuambiana wao kwa wao na wanawaambia waumini, ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, na sisi tutawabebeni madhambi yenu. Wama hum bihamilina min khatayahum min shay, ukweli hawawezi kubeba dhambi za mtu yoyote. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu ambaye atabeba madhambi ya mwenzake. Kila mmoja atashughulishwa na madhambi yake. Asikushawishi mtu kwenye kufanya madhambi, wala asikudanganye kwamba bwana, mimi nakupenda sana, lakini ukomo wa mapenzi yetu tufanye madhambi fulani ili tukamilishe mapenzi. Mkatae huyo, hata kusaidia kwenye dhambi hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fil iman, tubu ila Allahi taubatan nasuha, elekeeni kwa Allah kwa kujirekebisha makosa yenu kwa kufanya tauba ya kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Amma ba'du, usikum bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala fa inna taqwahu manjat wa ma'siyatahu muhlakat. Ikhwani fil iman, wa shi'aruna fi hadha Ramadan kama qultu anifan huwa alla lutiya. Sera yetu tuliona tuichukulie katika Ramadhani hii kama nilivyozindua katika vikazi vilivyopita kwamba hakuna kwetu sisi Waislamu, bali hakuna kwetu sisi wanadamu matendo ya kaumu Lut. Ikhwani fil iman, na maswali matatu ambayo nitaulizeni, sitaki mnijibu, mjijibu nyinyi wenyewe na muone mwelekeo ulivyo. Swali la kwanza, lini ilikuwa maradhi, kuambukizana maradhi ni katika haki za binadamu? Nataka hili swali walimwengu wote mjiulize na mjijibu wenyewe. Hivi kwa nini tunafanya wapumbavu kiasi hiki? Hivi kuna haki ngapi za binadamu ambazo zinapotea? Angalieni watu wanavyokufa katika miji ya Libya, watoto wadogo na kina mama walivyokuwa wananyanyasika katika miji ya Iraki, Somalia, Afghanistan. Watetezi wa haki za binadamu walikuwa wapi? Kina mama wanabakwa, watoto wadogo wanauawa, watetezi wa haki za binadamu walikuwa wapi? Alafu leo mnakuja nyinyi mnaojifanya mababa wa dunia, mnatuambia kutetea haki za binadamu ni kuwafanya watu wao mashoga. Mnafanya pumbavu sisi. Sasa swali la kwanza la msingi, wote nyinyi jiulizeni na walimwengu wote na kila atakayesikia sauti hivi, kuambukizana maradhi ya mtu kuwa shoga huku ni kutetea haki za binadamu? Tunajua tuna NGOs mbalimbali za kutibu malaria, za kuhangaikia si maradhi gani, saratani si na nini. Tunajua ni maradhi ambayo yapo kwenye nyoyo yapo kwenye miili ya wanadamu.
Yanahitaji utatuzi ya maradhi. Naam, tunawaunga mkono kuwa na NGOs hizo. Kuna NGOs za ukimwi kutetea ukimwi, japo kuwa tutabainisha kwamba hizi NGOs nyingi ndani yake zinalea ushoga. Kaangalieni, sikilizeni ripoti ya Mkemba iliyotoa juu. Nitatoa uzinduzi fulani kwenye nukta hii, lakini hizi ni NGOs ambazo zinakwenda kutatua tatizo, changamoto za afya za binadamu. Ni kweli kina mama wanaathirika, wanapata tabu na saratani. Kuwekea NGOs kwa ajili ya kutatua changamoto hii, hii ni katika wema. Mola wetu anapenda hivi. Kuna vikundi mbalimbali kwa ajili ya kutatua matatizo, changamoto za malaria Afrika. Watu wengi wanakufa kutokana na malaria. Lakini leo tunaambiwa kwamba ushoga, kutetea ushoga ni kutetea haki za binadamu. Ni haki ipi ya mwanadamu iliyovunjwa kwenye ushoga? Swali langu la kwanza, naangalia hawa wenyewe watetezi wa maradhi haya ni wakali kweli kweli, ukigusa kwenye jambo lao wapo tayari kusimamisha shughuli zote za kinchi kwa kila kiongozi, kwa musa wake aliyokuwa nao, kama ni rais, makamu wa rais, sijui waziri, nani nani, wafunge safari kwenda kutetea ushoga wao. Swali la pili, nyinyi ambao mnatetea haya, nyinyi mashoga? Kama jawabu naam, nyinyi mashoga, basi sisi hatutaki ushoga wenu. Kama jawabu nyinyi sio mashoga, mbona mnalazimisha watu kuwa mashoga? Nataka tuelewane vizuri. Mnapotumia nguvu kubwa kuja kutetea maradhi haya yaliyoambukizwa yakapandikizwa kwa mwanadamu kupitia kwa sheitani ambaye yeye ndo alijifanya shoga mwanzo, watu wakaiga kupitia kwake yeye. Haya maradhi ambayo yamempata mwanadamu anatakiwa asaidiwe kutoka kwenye maradhi haya. Nyinyi ambao mnalazimisha mwanadamu awe na ushoga, nyinyi ni mashoga? Kama jawabu ndio, basi ushoga bakieni nao nyinyi wenyewe, sisi hatuutaki. Na kama jawabu la, sisi sio mashoga, kwa nini mnalazimisha watu wawe mashoga wakati nyinyi sio mashoga? Kama ni jambo la kheri, simngeanza nyinyi? Nukta ya tatu ambayo sio kama swali, lakini ni hamasa kwa watu. Kuna watu wao ni Umarekani, Umarekani mwanzo mwisho. Yaani ukimwambia kitu Marekani anahisi kama umemwambia pepo ya Allah tabaraka wa taala. Jamani, nyinyi mnaona Marekani hivi ndo hao mnaotetea Marekani? Ukimtajia ushoga utafikiri umemtukania Mungu wake. Yaani ukimtajia kwamba hutaki ushoga unakuwa umegusa. Wananufaika nini na hili jambo? Alafu kweli hawa wanafaa kuwa ndo dira dunia? Yaani dunia inawaangalia wao, ndio mabwana wakubwa kwenye dunia, mashoga, watetezi wa ushoga. Sasa nyinyi washabiki wa Marekani, mmewaona wa Marekani? Mmejua rangi halisi ya Wamarekani? Na wale wote wanaunga mkono wao, kama watakuwa ni Waingereza, kama watakuwa ni Wafaransa, kama itakuwa ni umoja wa nchi za Ulaya, mmewaona hao mabwana wakubwa mnaowatukuza? Niseme kama alivyosema mmoja wa wanasiasa, tunaweza kuishi bila Marekani. Tunaweza kuishi bila Marekani. Naam, tunaweza kuishi bila Marekani. Tukubaliane. Wewe usiniambie hoja za kusema kwamba VIR wanatuletea watu watakufa na ukimwi. Kwani huo ukimwi umetoka wapi? Mnatuletea maradhi alafu mtutawale ili kusudi tukiepukana na nyinyi tutakosa tiba za maradhi ambayo mmetupandikizia wenyewe. Wacheni hiki kizazi chenye maradhi kife, alafu tubakie tuwe huru. Wakombozi wote waliotaka kujikomboa na utumwa walikubali kuangamiza kizazi fulani ili wengine wabakie huru. Kama mnatuletea umaskini, mnatuletea maradhi, mnatuletea kadha kadha ili mtutawale, tutakufa waliokuwa na maradhi hayo, alafu tutakuwa huru baada ya hapo. Ikhwani fil iman, ushoga ni laana kwa vitabu vyote vya kutoka mbinguni, vitabu vyote, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo, hata kwa Mayahudi. Ushoga ni laana. Ushoga ni kuwekwa mbali na rahma za Allah tabaraka wa taala. Na niligusia kwenye hutuba ya kwanza, nikazia hapa haya maneno ya kwamba anakwambia mpenzi wako, wewe mwanamke, anakwambia mwanamume wako, bana, mimi siridhiki mpaka. Huo ni sheitani Anataka kukutia maradhi atakaye kudhalilisha, na ukikubali maradhi haya wewe utakuwa tayari ni mgonjwa. Usikubali mtu akwambia bwana mimi siridhiki mapenzi mpaka. Na nyinyi wanaume mcheni Allah. Hii ni lutia sughra. Usiseme lutia ni kwenda wanaume kwa wanaume. Hii inaitwa kwa lugha sheria ni lutia sughra, luti ya sampuli ya pili ya kinyume chake, kuendea wanawake katika tupu zao za nyuma. Usimshinikize mtoto wa watu wewe khabith, wewe mtu mwenye laana ya Allah. Usimwaibishe binti ya watu uliyomchukua kwa heshima kwa wazazi wake na kwenda kumfanyisha matendo ya kaumu Luti na kumwambia kwamba mimi bwana sitakupenda mpaka unipe. Na watu sasa wamekwenda kwenye kuchagua wachumba, basi moja ya vigezo ambavyo wanachagua kwenye hao wachumba, wasema usafiri upo, unapanda kwenda wapi? Katika vigezo vya kuangalia mchumba unayemtaka, sharti kwamba je, usafiri upo? Naam, usafiri upo, unapanda kwenda wapi? Tatuelezea matendo ya kaumu Luti bwana kwenye jamii za Kiislamu. Sasa ili tufikie kwenye ukomo wa kuzuia ile lutia yenyewe, anzeni kukimbia hizi lutia tusughra kwenye majumba yenu. Nazo ni kaumu, ni matendo ya kaumu Luti. Wekeni azma kwa Ramadhani hii ambayo hatuna uhakika kama tutakutana na Ramadhani ijayo. Msimu huu bora wa tauba nasuha kwa Allah, watu wafanye tauba kutokana na matendo ya kaumu Luti, sawaun kana lutiyatul kubra au lutiyatu sughra, luti ile kubwa na luti hii ya kawaida hii ndogo, zote hizi ni katika amalu kaumu Lut. Ikhwani fil iman, Mola wetu anaghadhibika mno pindipo mtu anafanya matendo ya kaumu Luti. Kama utakuwa wewe unajiliwaza, kama utakuwa wewe unafurahika, kama utakuwa wewe unaliwazika, ujue unatikisa arshu Rahmani kwa sababu ya matendo yako hayo unayoyafanya. Unaigharimu sana jamii kwa furaha yako ya muda mchache. Unawatesa viumbe wengi kwa sababu lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hivi ndivyo ambavyo atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayataenea machafu ya fahisha ambayo maana yake ni zina na liwat, mpaka watu wakawa wanayatangaza, ila kwao watu hawa watapatwa na magonjwa ya milipuko. Yapo haya. Sasa wote wanaoteseka na magonjwa ya milipuko, sababu yake ni hawa watu wachache ambao wametaka kuridhishana kwa kufanya mauchafu kama haya, wao wakaridhika, alafu wanakwenda kuitia gharama matatizo makubwa sana jamii. Ikhwani fil iman, neno langu la mwisho, jiandaeni kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala na haya matendo ambayo mnayatenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Jiandaeni kwenda kukutana na Allah na matendo yenu haya mnayotenda. Kama ni ya kheri mtakwenda kukuta kheri mbele ya Allah, kama ni ya shari mtakwenda kukuta shari. Na atakaye kwenda kwa Allah akakuta yale aliyotenda asilaumu isipokuwa nafsi yake. Na la mwisho kabisa, hatukubali kutupandikizia ushoga kwenye miji yetu kwa hali yoyote wayo. Kwa ujinga wetu ikatumika taaluma ndio chanzo cha kupandikiza ushoga. Kwa umaskini wetu ikatumika msaada wa kibinadamu ndio chanzo cha kupandikiza ushoga. Kutokana na maradhi yaliyopo kwenye jamii zetu ikatumika misaada ya kitabibu ndio chanzo cha kupandikiza ushoga. Haya matatizo ya ushoga ni makubwa zaidi kuliko matatizo tuliyokuwa nayo. Kama mnataka kutuondeshea matatizo tuliyokuwa nayo kwa kutuletea matatizo mengine, tuacheni na matatizo yetu haya haya. Tutapambana nayo haya mpaka pale Allah atakapotaka.
Lakini kutaka kulazimisha kutuondoshea changamoto zetu hizi za umaskini, changamoto zetu za ujinga, changamoto zetu za maradhi kwa kutupandikizia ushoga, hatutaki ushoga. Mimi sikubali kizazi changu kiwe mashoga, pia wewe ukubali kizazi chako kiwe mashoga. Kwa hiyo bora tubakie na hali zetu hizi kuliko kutulazimisha misaada mnaotaka kutupa wakati nyuma ya pazia mnatupandikizia ushoga. Mimi sitaki ni wasapoti sana wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ni wanasiasa. Leo wanasema hili, kesho wanasema hili. Lakini nasema hivi, isikilizeni ripoti ya Mwakyembe, isikilizeni kwa umakini mwanzo mpaka mwisho, pimeni kiwango cha shari kilivyoingia ndani ya miji yetu. Alafu na NGOs zisizopungua kama 1000, na zote kama sio, yani na nyingi katika hizo kama sio zote zinatokea Marekani, na zote zipo kwa ajili ya kupandikiza usagaji, ushoga na mambo mengine. Kwa mukabili madha, mnanufaika nini kuleta uchafu huu kwenye jamii? Hao ndio dira ya dunia, eh? Kama wanavyojiita al-umma, al-umamul muttahida, usahihi tuwaite al-lamamul muttahida. Sio umoja wa mataifa, bali ni umoja wa madhambi waliokusanyana, kwa sababu hakuna mwenye kumkataza mwenzake kwa uovu huu, bali kila mmoja kati yao anashajishana kwenda kueneza uovu huu kwa watu ambao wana shida, wanahitaji utatuzi kutoka kwao, wanakwenda kuwatatua matatizo na kuwazalishia matatizo makubwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.